الحمد لله الذي أضحك وأبكى، والحمد لله الذي أمات وأحيا، والحمد لله الذي يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على قصعتها. قيل: أم قلة يومئذ يا رسول الله؟ قال: لا، بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، وليضربن الله في وجوهكم في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حبكم الدنيا وكراهية الموت. Ndugu zangu Waislamu, nawahusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumuogopa Mwenyezi Mungu, na kama tunavyoishi katika mwezi wa Ramadhani ndio tuendelee kuishi hivyo hivyo maisha yetu yote. Mwenyezi Mungu ameileta Ramadhani ili kunikumbusha mimi na wewe kwamba hii maisha ambayo tunaishi katika mwezi wa Ramadhani ndio maisha ambayo Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Leo katika mwezi wa Ramadhani Muislamu ni mtu wa kupigiwa mfano. Mashallah, anaswali swala tano, anakula halali, hamsengenyi mtu, hamtukani mtu, hamfanyii mtu khiana, hana mazungumzo machafu, ameacha tabia mbaya, salatu alfajiri haimpiti. Hivi na Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Ni kama alivyosema Imam Ahmad bin Hanbali, walinaj'ala umruna kulluha Ramadhan, tuifanye umri wetu wote uwe Ramadhan. Semeni amin Waislamu. Isiwe wewe leo unaswali swala tano kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo umeacha maasi kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo unasoma Qur'ani kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe mwanamke wa Kiislamu leo unavaa hijabu ya kisheria kwa sababu eti ni Ramadhan. Hapa itakuwa tunakosea. Sisi hatuyafanyi haya wala hatuyaachi mabaya kwa sababu eti ni Ramadhan, bali tunayazidisha yale mema ambayo ilikuwa tunayafanya hata kabla ya Ramadhan, kwa sababu ndani ya Ramadhani ina fadhila zaidi. Kama ni kuswali, ilikuwa tunaswali hata kabla Ramadhani haijakuja. Kama ni kufunga saumu za sunna, kama ni kuswali, kusoma Qur'an, kama ni kuvaa hijabu wanawake, kama ni kula halali, basi hivi ndio Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Lakini malasafu shadid, asbahna ramadhaniyun walasna rabbaniyun. Kwa sikitiko iliyokuwa kubwa, wengi wa Waislamu leo wanaiabudu mwezi wa Ramadhani, lakini hawamwabudu Mola wa Ramadhani. Na Mola wa Ramadhani ndio ambaye anafaa kuabudiwa. Hii Ramadhani ni mwezi kama mwezi mingine, imekuja na itaondoka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hai wala hana mwisho. Maudhui ya khutba yetu ya leo, ndugu Waislamu, itahusiana Na wasia tano ambazo nimezichagua mimi, wasia ziko nyingi, lakini wasia tano ambazo Jibril alayhi salam alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril ambaye ndio kiumbe wa kwanza kuumbwa katika viumbe vya Mungu, aliyekuwa na roho. Jibril ndio kiumbe wa mwanzo alioumbwa na Mungu kabla ya kuumbwa viumbe vyote vingine. Jibril alayhi salam ndo malaika bora katika malaika wote, sayyidul malaika, yusi sayyid bani Adam, yani mbora wa malaika anampa wasia mbora wa viumbe vyote ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, kiumbe aliyokuwa bora katika dunia hii hakuna kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu anaweza kashangaa, jamani, Jibril anampatia wasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Na ni kweli Jibril anampatia wasia nyingi tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hizi wasia si kwamba anapewa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaelengwa ni mimi na wewe ndugu Muislamu. Pata kufungua macho yako barabarani, ufungue akili yako na moyo wako uiweke wazi, upate kusikia kiumbe bora anapewa wasia aina gani kwa ajili yako wewe na mimi. Ndio mtu anaweza kauliza, jamani, Jibril anampatia wasia Bwana Mtume? Naam. Kuna wakati mmoja Mtume sallam alionekana akiingia ndani ya nyumba ya Myahudi pale Madina. Anaingia, anatoka, anaingia tena, baada ya muda anaingia, kesho yake tena anaingia. Maswahaba akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, tunakuona unaingia katika nyumba ya Yahudi huyu ambaye si Muislamu, unatafuta nini mle ndani? Mtume anawaambia, hadha Jibril atani yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Huyu ni Jibril alayhi salam, amenijia akanihusia kuhusiana na jirani, mpaka nikafikiri kwamba lau huyu jirani atafariki, mimi Mtume nitamrithi ama tutarithiana. Manake Jibril anamwambia Mtume, nenda kwa jirani, mtendee wema jirani yako, mkaribie jirani, msaidie jirani. Na hii ni wasia ambaye anayepewa hapa ni Muislamu. Ndugu Muislamu, wewe leo unaishi vipi na jirani yako? Jirani yako yuko karibu kiasi gani na wewe? Jirani yako ana raha wewe kuwa jirani yake, ama wewe ni miongoni mwa watu ambaye jirani anaamka usiku wa manane anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, na kuomba umuondoe huyu jirani katika hii ploti au katika hii mtaa, amekuwa ni kero. Ama wewe ni miongoni mwa watu ambaye katika majirani ambaye akikosekana watu wanahuzunika, watu wanauliza yuko wapi fulani, jamani, mbona hatujamuona? Huyu ndio jirani. Waljar, kama alivyosema Bwana Mtume swalla sallam, aljar ahaqqu bisaqabihi, jirani ana haki kila anapokuwa karibu zaidi. Na wakati mwingine jirani anaweza kuwa ana haki kuliko hata ndugu yako uliozaliwa naye tumbo moja, kwa sababu yeye ndio yuko karibu na wewe, na jambo lolote ikija kutokea yeye ndo atakayekuwa wa kwanza kuwa karibu yako. Ndio unaona kuna siku Mtume sallam aliwahi kupanda mimbar, akapanda step ya kwanza akasema amin. Unajua mimbar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu yoyote ambaye amejaliwa kwenda Madina, utaiona mimbar ya Mtume ilivyokuwa ndefu, sio kama mimbar hizi ilivyokuwa fupi. Mimbar ya Mtume ni ndefu. Mtume akapanda step ya kwanza akasema amin, akapanda step ya pili akasema amin, na akapanda step ya tatu akasema amin. Kisha Mtume akashuka. Aliposhuka masahaba akamuuliza Rasulullah, amin amin amin, ni dua gani ambayo inayoombwa na wewe ukawa unaitikia amin, au kuna nini? Ndio Mtume akawaambia, amenijilia Jibril alayhi salam, akanitahadharisha na watu aina tatu, na akawaombea vibaya watu aina tatu. Maana yake ni moto wa jahannam hawa watu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye adraka abawaihi kilahuma au ahaduhuma walam Mtu wa kwanza ni mtu ambaye amewakuta wazazi wake wawili, ima mmoja wao ama wote wawili, na asiweze kuwafanyia wema wale wazazi. Anawatesa wazazi hawa, hawaangalii, hawajali, hakuna mtu anawashughulikia. Wazazi wamefika utu uzima, wala yeye hana habari na mama yake wala na baba yake. Jibril alayhi salam anamwambia Mtume, huyu atakwenda motoni na Mwenyezi Mungu yuko mbali na yeye, sema amin. Mtume anasema amin, maana yake Mungu haikubali hii dua ya Jibril. Anayeomba dua hapa si mwingine bali ni Jibril alayhi salam, malaika bora, na anaitikia amin ni kiumbe bora katika ardhi. Unatarajia hii dua itamgonga mtu kiasi gani jamani? Sasa wewe jiulize, uliokaa hapa, wazazi wako wako radhi na wewe? Mama yako mzazi, baba yako mzazi, ama wewe ni miongoni mwa watoto ambao wanawakera wazazi wao, imekuwa ni mtihani katika maisha yao. Huyu mzazi wako wallahi ni nafasi yako ya pepo katika maisha yako. Leo unabakia na wazazi wawili upate kujua milango yako ya pepo mbili iko wazi. Ndio ule mmoja alipofiliwa na baba yake, mama yake akawa bado yupo, akasema wallahi mlango wangu mmoja ya pepo imeshafungwa, sasa imebakia mlango mmoja. Sasa unaitumikia vipi hii mlango? Ndio leo watoto wengi wamekuwa ni mtihani katika manyumba zao. Yule mzazi mmoja, mama amefika umri wa utu uzima, watoto wake hawamjali. Ana watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Hao wawili wa kike wameolewa na wawili wa kiume wameoa. Kila mmoja anashughulika na ndoa yake, hawana habari na mama yao, na mama yao ameshafika umri wa utu uzima. Basi yule mama alipoona hao watoto hawamjali tena, aliwaandikia barua, akampa kila mmoja kopi yake, akawaambia, wanangu, mimi nitabakia kwa ni mzazi wenu wa kike mpaka nitakapoondoka duniani, na naomba mnisubirie kama mimi nilivyowasubiria mlipokuwa wadogo. Kuna mambo mengi ambayo mtayaona hapa sasa hivi katika maisha yangu ambayo hamtoyaridhia nyinyi. Vile vile mlipokuwa wadogo, mambo mengi niliyaona kwenye nyinyi na nikaweza kuwasubiria. Sasa hivi mimi sipendi kuoga, sipendi maji, nitakuwa ni mtu mchafu mchafu tu, nikiingia chooni siwezi kujiosha. Mara nyingi mtakuwa mnasikia harufu mbaya kutoka kwangu. Mimi vile vile mlipokuwa wadogo mlikuwa mpendi kuoga, mimi nikiwalazimisha kwa lazima kwenye beseni na nikiwaogesha kwa nguvu, na huku mnalia, na mlikuwa mkijinyia mnakwenda haja kwenye napkin yenu, na mimi mama nikiweza kuwaosha bila udhia yoyote. Kwa hivyo mtasikia harufu mbaya kwangu, mtaona mimi ni mtu mchafu. Naomba mnisubirie kama nilivyowasubiria mlipokuwa bado ni wadogo. Ewe wanangu jamani, mimi sasa hivi nitakuwa nikila chakula ikindondokea kwenye mdomo wangu inaanguka kwenye nguo yangu na kidevu changu. Nyinyi vile vile mlipokuwa mnakula chakula ilikuwa inawadondoka, mimi nikirudisha na kijiko ndani ya mdomo kwa nguvu. Ewe wanangu jamani, mimi sasa hivi nitakuwa narudia rudia maneno, naweza nikarudia maneno mara 20 mara 30, mnisubirie kwa hayo. Hata nyinyi mlipokuwa wadogo mlikuwa mnarudia rudia maneno, na mimi mama nikicheka na nyinyi na nikiendelea kuwaambia. Mimi sasa hivi nitakuwa ni mtu mwenye kusahau sahau, naweza nikasahau mambo ambayo mmeniambia sasa hivi. Unaweza ukaniambia sasa hivi jambo nikasahau hapo hapo. Basi unisubirie kama wewe ulipokuwa mdogo ulikuwa ukisahau sahau. Kwa hivyo ndugu Muislamu, huyu ni mzazi wako, hao ni wazazi wako. Wewe wako radhi na wewe ambao umekaa hapa, ama wewe ni miongoni mwa watu ambao Jibril amemuomba Mwenyezi Mungu na mtume akaitikia amin. Huyu mtu hawezi kuonja harufu ya pepo. Mtume Muhammad sallam anawaambia, na Jibril nilipopanda step ya pili akanambia, raghima anfun man adraka Ramadan falam yughfar lahu, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, adhabu ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake mtu yoyote ambaye atakayepata mwezi wa Ramadhani na asiweze kusamehewa madhambi yake. Jibril anamwambia Mtume, huyu ni mtu wa motoni na Mwenyezi Mungu yuko mbali na yeye, sema amin. Mtume anasema amin. Ramadhan, ndugu Muislamu, ni nafasi yako na yangu ya dhahabu.
Inakuwaje mtu leo Ramadhani inaingia mpaka inaondoka, huyu mtu hajasamehewa madhambi yake kwa sababu ya nia yake mbaya, kwa sababu ya matendo ambaye hajibidiishi wala hajilazimishi katika kujikaribisha na Mola wake. Unajua leo sisi wengi wetu hapo Waislamu tumefunga Ramadhani zaidi ya 50. Kuna watu miongoni mwetu hapa tumefunga Ramadhani zaidi ya Ramadhani 50 katika maisha yetu. Wengine wamefunga Ramadhani 60, wengine 40, wengine 30, mpaka tumeona hii Ramadhani ni mambo ya kawaida tu. Inakuja inaondoka, inakuja inaondoka, bado nitakuwepo tu. Kumbe hajui amepangiwa nini. Na wewe isafishe nia yako, irekebishe uhusiano wako na Mungu wako, kuwa mkweli kwa Mola wako. Leo kuna baadhi ya watu waliyadhu billah, mtu anatubia toba za kijanja janja tu, wanamwambia mwenzie, bwana wacha Ramadhani ingie, tutubie madhambi yetu, turudi kwa Mungu, alafu Ramadhani ikisha tutarudi mahali tulipokuwa. Kama kuna hasara ndo hizi. Wewe unamfanya Mwenyezi Mungu ni mjinga, unamcheza Mungu shere, alafu Ramadhani inaingia unafanya kufanya habaa manthura. Wallahi ni hasara kwa kweli. Ndio unaona moja katika njia ya kuweza kuipokea Ramadhani na tuweze kuona matunda yake hata baada ya Ramadhani ni kila mmoja wetu atubie madhambi yake. Mwenyezi Mungu anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun, na tubieni madhambi yenu nyote enyi waumini wa kweli. Wanaoambiwa watubie madhambi yao hapa ni waumini wa kweli Waislamu, si Waislamu wa kawaida hawa. Sasa ikishakuwa waumini wa kweli wanaambiwa watubie madhambi yao, Waislamu wa kawaida wanafaa kutubia vipi? Ndio zaidi maana yake. Kwa nini watubie madhambi? Na kutubia madhambi maana yake ni kujivua, ukaacha ile dhambi ambayo unaifanya, kisha ukajuta, ukamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi nilifanya mambo ya ujinga sana katika maisha yangu, nilikosea sana, nilifanya mambo ya kipumbavu, nilikuwa sijui nafanya nini. Mwenyezi Mungu nakuomba msamaha. Kisha utie azma kwamba mimi sitorudia tena maisha yangu yote. Hii ndio maana ya tauba. Na ikiwa kuna haki ya mtu ambaye anakudai, ima umewahi kumdhulumu ama kumfanyia jambo lolote baya, ikiwa unaweza kumrudishia bila kuleta madhara, ni bora umrudishie haki yake na umuombe msamaha hapa duniani kabla ya siku ambaye hakuna mtu kupeana hongo wala kukodisha wakili. Watu watalipana matendo, matendo yako ndo ambayo itachukuliwa, atapewa huyu mtu, na ikiwa itaisha basi madhambi yake utabebeshwa wewe. Sasa watu watubie madhambi yao Waislamu, kwa sababu madhambi ndio inamfanya Muislamu awe mbali na Mola wake. Madhambi ndio ambayo inamzeesha mtu kabla wakati wake. Unamwona mtu anazeeka na bado ni kijana, haoni yeye kwamba hii madhambi inamharibia maisha yake. Madhambi ndio ambayo inahatarisha mpaka pepo ya mtu, na yeye anaendelea tu, wala haoni. Na ndio unaona ndugu Muislamu, leo wewe kama Muislamu umeziacha hizi madhambi wewe mwenyewe bila kulazimishwa na mtu. Nani aliyekulazimisha uyaache haya? Mwenyewe kwa hiari yako. Basi kwa nini hata Ramadhani ikimalizika useme bana, mimi kuanzia sasa nimewacha? Usijifanye mjanja, usijione kwamba wewe bado utakuwepo na hizi nafasi itakuwa inakuja inaondoka tu. Hapana. Kuna watu miongoni mwetu hapa wende ikawa hizi ni nafasi za mwisho, hatujui. Wengi wetu tulikuwa nao mwaka jana, leo hawapo. Maisha yao imebakia kwamba ni story katika midomo ya watu. Na mimi na wewe naye itafika wakati maisha yako na yangu itakuwa ni story katika midomo ya watu. Kwa hivyo kila mmoja wetu atubie na awe mkweli na Mola wake, na arudi kwa Mola wake, na aache mambo mabaya ambayo anayafanya. Hii ndio ambayo inahatarisha uhusiano wake na Mungu wake. Hii ndio ambayo inamfanya awe mbali na Mola wake, na hii ndio ambayo inahatarisha mpaka janna yake. Kwa hivyo yote ambaye atakayepata Ramadhan amepata nafasi ya dhahabu hii. Waislamu tuitumieni kana kwamba ni nafasi ambayo haiwezi tena kurudi katika maisha yetu. Ndio unaona sisi Waislamu katika moja katika maandalizi ya Ramadhan na mambo ambayo tunafaa kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan, mbali na kufunga saumu na kusoma sana Qur'an na kutoa sadaka na kulisha na kufuturisha na kuamka qiyamul layl katika tarawih na katika tahajjud na kufanya khairi kadha wa kadha, Miongoni mwa mambo iliyogurwa na ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika sunna iliyogurwa ndani ya mwezi wa Ramadhan ni Waislamu kuacha kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhan. Leo kama kuna sunna inatakana kuhuishwa ni hii. Leo unaona katika msikiti wetu wa jamii hii waswaliji wanaoswali humu ndani labda ni watu 300, 400, 500, 1000, lakini watakaokaa itikafu humu ndani hawawezi kufika watu 10. Wengine wote hawajaona umuhimu, wako mbioni tu. Inakatika miaka 50, miaka 40, miaka 60, yeye bado yuko mbioni na anakimbia, ajui anaenda wapi wala haoni anaenda wapi, yuko pale pale tu, wala hajaona umuhimu. Wallahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuacha kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani katika maisha yake, katika Ramadhani 9 aliyofunga Mtume. Mtume amefunga Ramadhani 9 tu. Mimi na wewe ni 50, 60, 40, 30. Na Mtume alipokufa, wake zake Mtume waliendeleza kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao, na maswahaba nao wakaendeleza mpaka kufa kwao. Sasa hii ni nafasi yako mimi na wewe. Wallahi, kwa mtu yote ambaye lao angelijua fadhila ya itikafu ni kitu gani, hakuna mtu angethubutu kuichezea hii siku, hii masiku ambayo iko mbele yetu. Ndio unaona wewe kuanzia sasa weka ratiba. Unafanya kazi, umeajiriwa, panga mikakati ya kuchukua leave yako katika siku 10 ya mwisho ya Ramadhani. Wewe ni biashara yako, ikiwa unaweza kuifunga na haitoleta madhara, basi ni bora uifunge kwa siku 10 hizi. Haitoleta madhara, maana yake watoto wako hawatopata shida, utalipa rent vizuri, chakula, mahitaji yao na kila kitu yao. Basi ni bora ufunge, kwa sababu umefanya miaka yote hii jamani, bado uko pale pale, wewe huoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna fadhila kubwa sana ndani ya itikafu. Unajua itikafu unaingia usiku wa kuamkia 21, ambapo itakuwa ni Alhamisi ijayo. Usiku kabla ya magharibi ijafika usiku wa 21, unaingia msikitini wewe na virago vyako, malazi yako, mavazi yako, mswaki, dawa ya meno, mahitaji yako, na tayari umeshapanga mikakati ya kutoa zakatul fitri. Umemwachia mtu huku nje, isije jambo lolote likakushawishi ili upate kutoka msikitini. Ndio unaona inafanyiwa ndani ya msikiti ambaye inaswaliwa Ijumaa, ili hata usipate nafasi ya kusema bwana jamani, hapa haiswaliwi Ijumaa, inabidi nitoke nikatafute msikiti ambaye inaswaliwa Ijumaa. Ufai kumtembelea mgonjwa kama alivyosema Bi Aisha radhiallahu anha, wala ufai kuhudhuria kwenye jeneza. Utatoka nje kwa dharura. Dharura, umekwenda kutawadha, umekwenda chooni, wewe mgonjwa, umekwenda hospitali. Hii ndio dharura ya kisheria. Huna, unajifungia ndani ya msikiti. Na alhamdulillah leo misikiti nyingi, sijui huku Kisumu, lakini misikiti nyingi leo inatoa iftari katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Wallahi watu wanatafuta fadhila. Inatoa iftari na daku katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Unataka nini tena zaidi? Zamani ilikuwa hakuna hii. Ilikuwa hamna. Sasa unaingia msikitini kabla haijafika magharibi ya usiku wa 21. Unazima simu. Unajua maana ya kuzima simu? Maana yake sasa unaifunga dunia nje ya maisha yako. Hakuna kuangalia habari, hakuna kusikiza news, hakuna kuzungumza mambo ya siasa wala mambo ya mpira, hakuna kuangalia WhatsApp wala Telegram wala Instagram wala Facebook. Wewe na Mungu na Mungu na wewe masaa 24. Swala zote tano kwa muda wa siku 10 utaswali nyuma ya imam katika safu al-awwal. Tena takbiratul ihram haikupiti. Sunna qablia na baadia haitokupita. Na salati dhuha utaswali mpaka raka ya 8, kwa sababu sasa hivi una nafasi nyingi sana. Qur'ani utaweza kumaliza katika siku 10 hizi angalau khitma tatu. Kila baada ya siku 3 unamaliza mara moja, kwa sababu unayo nafasi nyingi asubuhi na jioni. Utaamka katika qiyamul layl, katika tarawih, na utasimama tena usiku katika tahajjud, na hautorudia witri mara ya pili. Utaomba dua, utaleta istighfar, utakaa katika vikao kama hivi ambaye malaika wamehudhuria wanatufunika na Mungu anatutaja mbele yake. Kwa nini Ramadhani inapomalizika Waislamu, wewe usio miongoni mwa watu walioipata Lailatul Qadr? Hii Lailatul Qadr si kitu cha kutegea tegea Waislamu, yatakana kutafutwa na yatakana watu waifanyie bidii. Ndio unamuona Mtume katika 10 ya mwisho ya Ramadhani alikuwa na kaza kamba kabisa. Maana yake kama alivyosema Bi Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ashru al-awakhir shadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahla.
Mtume sallam ilipokuwa inafika 10 ya mwisho Ramadhan, sasa ndo alikuwa anakaza mkanda na akihuisha usiku halali na akiamsha familia yake vile vile. Maana yake wewe na familia yako lazima msaidiane kujenga pepo yenu, kujenga uhusiano wenu na Mola wenu. Isiwe umemuoa mwanamke basi ni mapenzi yeye kupika na vyakula vizuri na starehe ndani ya nyumba, lakini mambo ya kuhimizana, mambo ya ibada hakuna. Hii ni makosa. Ndio maana Mtume akawa anawahimiza wake zake na familia yake waweze kuamka katika masiku 10 haya ya mwisho. Kisha Mtume Muhammad sallam akapanda katika tabaka ya tatu ya mimbar akasema amin. Mtume anasema Jibril alayhi salam akaniambia kwamba hakika amelaaniwa, yuko mbali na Mungu mtu yoyote ambaye utakapotajwa mbele yake asiweze kuswalia. Mswalieni Mtume wa Islam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ni kana kwamba Jibril alayhi salam anajaribu kumwambia Bwana Muhammad ili ni jambo la hatari. Ndio unaona kulingana na hadithi hii baadhi ya wanazuoni wakasema kumswalia Mtume unaposikia anatajwa ni jambo la wajibu, usipofanya utaandikiwa dhambi kulingana na hadithi hii. Ndio Mtume akasema kwamba al-bakhil man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye ninapotajwa mbele yake asiweze kuniswalia. Kuna siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, mara Jibril akatokea. Amekaa nyumbani kwake nje tu, mara akatokea Jibril akamwambia ya Muhammad. Subhanallah, kwanza Jibril anamuita mtume kwa jina ya Muhammad. Ndani ya Qur'ani mtume hajawahi kuitwa ya Muhammad. Ndani ya Qur'ani ameitwa ya Rasulullah, ya Nabii Allah, lakini ya Muhammad maana yake wanasema wanazuoni ni kana kwamba Jibril alayhi salam anajaribu kumweleza mtume haya ambayo nitakuambia mimi haihusiani na mambo ya wahi, kwa sababu Jibril alikuwa anajua mambo mengi sana ambayo mtume alikuwa hayajui. Na Jibril aliwahi kukutana na mtume, mtume amewahi kumuona Jibril katika hali yake halisi ya umalaika. Wanasema wanazuoni katika sehemu mbili, walaqad raahu bil ufuqil mubin, aliwahi kumuona katika katikati ya mbingu na ardhi, yuko na mabawa 600 katika umbile lake la malaika. Na vile vile aliwahi kumuona katika Sidratul Muntaha wakati mtume alipokuwa anakwenda Isra wal Mi'raj, mtume aliwahi kumuona walaqad raahu inda Sidratil Muntaha, aliwahi kumuona katika Sidratul Muntaha, maana katika mbingu ya saba kule juu walipofika ndo hapo Jibril akatengana naye. Lakini wanasema wanazuoni vile vile mtume ashawahi kumuona Jibril katika hali yake halisi alipokuwa anampa wahi, akamwambia iqra, alikuja akambana mtume kabisa. Jibril alikuwa na nguvu sana, allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha hapa ni mtu ambaye ni kiumbe ambaye ana nguvu ya ajabu, nguvu ambaye alibeba ardhi na watu wakiwa ndani yake, mji mzima, akaipeleka mpaka mbingu ya saba na akaigeuza hiyo ardhi. Kaumu Lut alioibeba ni Jibril alayhi salam na mabawa 600 ndani yake. Alimbana mtume akamwambia soma. Mtume anamwambia sijui kusoma. Mtume alikuwa ni ummi, hajui kusoma wala kuandika. Ndio akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka mwisho wa aya. Na mara nyingine wanasema wanazuoni, mtume aliwahi kumuona Jibril katika mwisho mwisho wa siku yake ya kufa. Tutakuja kuizungumza hapa. Sasa huyu Jibril alayhi salam mara nyingi alikuwa anakuja kwa mfano wa binadamu, na alikuwa anakuja kwa sura ya sahaba mmoja akiitwa Duhya Alqalbi, Duhaiha Alqalbi. Huyu sahaba alikuwa anafanana sana na malaika Jibril. Basi Jibril akaja kwa mtume kwa mfano wa binadamu akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad. Hapa mtume Jibril alayhi salam anampatia mtume wasia tano kwa mpigo. Akamwambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi unavyotaka wewe, pata kujua iko siku utakuja kufa. Leo sisi tuishi tutakavyoishi, iko siku tutakuja kuondoka hapa duniani. Nakumbuka siku ya kwanza utakapotiwa ndani ya kaburi, hali yako itakuwaje? Kisha Jibril anamwambia bwana mtume, wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariquh, mpende umpendaye, penda upendacho, iko siku utakuja kutengana nayo.
Mpende mke wako, wapende watoto wako, wapende wazazi wako, ipende mali yako, ipende biashara yako, ipende akaunti yako ya benki, lakini pata kujua iko siku utakuja kuziacha hapa zote hizi. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, na tenda utendalo, fanya ufanyalo, pata kujua iko siku utakuja kulipwa. Kama ulivyofanya ndo namna utakavyolipwa. Umefanya mema utalipwa mema, na umefanya maovu utalipwa maovu. Na mengine yanaanzia hapa hapa duniani, mema na maovu yanaanzia hapa hapa duniani. Kuna baadhi ya watu wanaanza kulipwa maovu yao bado wako duniani, akhera inaongojea. Na kuna watu wanaanza kulipwa mema yao bado wako duniani, na akhera ambaye ni mlipaji wa amal, Allah subhanahu wa ta'ala, ad-Dayyan. Ad-Dayyan ni Mwenyezi Mungu ambaye ndo mlipaji wa amal. Tunatarajia malipo gani jamani kwa saumu ambayo tumeyafunga sisi, kwa ibada na Qur'ani ambayo tumeyasoma, na tahajjud ambayo tumeamka, na khairi nyingi ambayo tumeyafanya? Mungu ametuandalia nini jamani? Mungu ametuandalia nini? Kwa hivyo fanya ufanyalo, pata kujua iko siku utakuja kulipwa. Kisha Jibril akamwambia Mtume, sikiza kwa makini sana, akamwambia wa inna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, kwa hakika utukufu wa Muislamu, utukufu wako wewe na mimi ni kuamka tahajjud usiku wa manane ukaswali. Utukufu wa mtu hapa duniani si kuwa mfalme, wala si kuwa na utajiri mkubwa, wala si kuwa na wafuasi wengi. Mimi bwana na wafuasi milioni 2 milioni hapa duniani, una watu wengi wanakuangalia, ama kwenye Facebook uko na wafuasi zaidi ya milioni 3. Sio utukufu huo. Utukufu ni mtu kuamka tahajjud na akaswali na